Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu. Leo tuna topic nzuri sana ya kwenda kuzungumzia. Leo tuna kanuni kuu tatu za kutengeneza hatima yako inayong'ara, yenye utajiri mkubwa na umaarufu mkubwa. Inawezekana kwenye maisha yako huenda huelewi kabisa kwamba je, hatima yangu inayong'ara iwe vipi? Nifanye nini ili ning'ae? Niwe na nyota ya kung'ara hapa duniani, lakini nifanyeje niwe tajiri? Lakini mbali na utajiri, lakini niwe maarufu. Kumbuka, utajiri bila umaarufu bado stili hakuna chochote kile ambacho kitakufurahisha hapa duniani. Umaarufu una nafasi yake, utajiri una nafasi yake, lakini pia kibali cha kukubalika na kung'ara kila mahali vina nafasi kwenye mafanikio. Sasa leo nataka nikupe kanuni tatu ambazo utapata vyote vitatu kwa mkupuo. Yaani utang'ara kila wakati, lakini utakuwa tajiri wa kupitiliza, lakini umaarufu sasa utakuandama kila wakati. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo nakushauri izingatie ni kuiota hatima yako. Dream it. Dream it. Chochote kile unachokihitaji kwenye maisha ili kifanikiwe, kwanza lazima uwe na ndoto ya kile kitu. Watu wengi waliofanikiwa ni wale wanaoota sana, wanaoota sana. Inawezekana kwamba unahisi nataka kujenga nyumba, nataka kuanzisha biashara, nataka kuanzisha mradi fulani, nataka kuanzisha huduma fulani. Kama hautokuwa na ndoto, kama hautokuwa na maono juu ya kile kitu, ni ngumu sana kufanikiwa. Kumbuka, chochote kile ambacho unakiona kiko duniani, kiko in the physical realm, kilianzia kwenye mindset ya mtu. Kwa hiyo kile unachokitengeneza ndani ya akili zako, basi ndo hicho hicho utakachokipokea hapa duniani. Kama unatengeneza mindset ya kusema mimi nitakuwa na pesa nyingi, nitakuwa tajiri, nitakuwa bilionea, nitafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, nitakuwa na kibali, nitakuwa maarufu, basi kile kile unachojitamkia, kile kile unachokiwaza ndani ya akili yako ndo kitakachotokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kumbuka, mwili unaumba, ulimi unaumba, akili zako na fahamu zako zinaumba uhalisia. Unapojisemea kwamba mimi ni maskini, utakuwa maskini. Unaposema mimi na hali ngumu, utakuwa na hali ngumu. Unaposema mimi siwezi nikafanikiwa, familia zetu maskini, uchumi umebana, kweli utabana na utashangaa kabisa. Anza kuota maono yenye mafanikio. Anza kuota kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Anza kujitamkia hata kama haujakipokea, na itakuwa na utakipata. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye ni kuamini kuwa inawezekana kutimia. Yani you have to believe it. Amini. Inawezekana watu wengi wanahisi kwamba ninaaminije kwamba nimepokea pesa, nitakuwa tajiri, nitakuwa bilionea, na wakati basi sina. Lakini unapoamini kitu, ina maana ni rahisi sana ku take the action plan. Kama hauna imani juu ya kile kitu, huwezi ukashiriki. Inawezekana hauna imani kwamba naweza nishinde mashindano fulani, basi ni ngumu sana hata kuchukua fomu ukaanza kushiriki kwenye mashindano. Inawezekana uamini kabisa kwamba biashara fulani itatoboa au nitaifanikisha. Usipokuwa na imani juu ya kile kitu, inawezekana hata kukianzisha utashindwa. Lakini ukishaamini kwamba yes, mimi biashara fulani itanifanikisha, huduma fulani hii nikitoa itanifanikisha, jambo hili fulani nikilifanya litafanikiwa, ukishaamini tu imeshakuwa. Kwa hiyo unapoingia kwenye action ni kama unatimiza kile kitu ambacho unakiamini na kitafanikiwa. Nenda hivi. Lakini cha tatu na cha mwisho ambacho nakushauri kifanye, kitakuletea matokeo makubwa na utakuwa mtu wa kuangaza mwenye utajiri na maarufu sana hapa duniani, ni kuanza kujenga hatima yako. Umeshaiota ile hatima, umeshaanza kuiamini kwamba itafanikiwa. Sasa cha tatu ni kuanza kuijenga, na kwenye kujenga lazima uanze sasa hivi pale pale ulipo na kile kidogo ulicho nacho. Inawezekana aidha huna pesa au na kiela kidogo umekisave. Anza na kile kile kidogo ulicho nacho. Inawezekana una ujuzi, unaanza kuogopa, nitaanzia wapi? Hamna, sina connection, sina elimu fulani, sina watu wanaonijua, government can support me, my friend can support me, my family can support me. No, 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 don't rely on people. Kumbuka, kwa Kila mtu yeyote aliotengeneza historia na umaarufu mkubwa hapa duniani, ukifuatilia, wao ndo wamejenga historia zao hapa duniani. Ili utengeneze historia ya kudumu hapa duniani, anza kuchakata mwenyewe, anza kujipa connection mwenyewe, anza kujiajiri mwenyewe, anza kujitengenezea fursa mwenyewe. Anza wewe kama wewe, usiwategemee watu. Wale watu unaowategemea na wao kuna watu wengine wanawategemea. Kwa hiyo usiwe mtegemezi, jisimamie, jiamini, jikubali, jithamini na jione kwamba naweza bila chochote kile, bila kizuizi chochote, nitapenya katikati yao, nitafanikiwa usiku na mchana, na chochote nitakachokifanya kitaleta matokeo. Ukishakuwa na imani hii, nakupa uhakika utapenya, utakuwa maarufu, utafanikiwa, na kila utakachokifanya hakuna wa kizuizi kukizuia. Kila chochote utakachokigusia kitaleta matokeo, kwa sababu imani yako itakutetea na action plan yako utakayoiweka na kuanza kujikita moja kwa moja utapata matokeo. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Mimi ninachokipenda uwe ni mtu tajiri uliofanikiwa sana, mwenye mafanikio, mwenye pesa nyingi, ili maisha yako yasiwe ya ovyo na ujenge historia ya kudumu hapa duniani, uwe ni mtu bora hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.